Kaimu Katibu Tawala, Kamati ya Usalama ya Mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge, naona wamekuja wawakilishi, karibuni, wakuu wa sehemu na vitengo, sekretariati ya mkoa, makatibu tawala, wakurugenzi wa halmashauri, naona mpo, watumishi wengine kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema, kwa kutuamsha leo salama, kutuwezesha kufika hapa leo. Na tumekutana leo hapa kwa jambo moja kubwa, nalo ni tukio la kugawa magari yaliyonunuliwa na serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa ajili ya shughuli za usimamizi wa huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe, na magari kwa ajili ya kusafirishia wagonjwa wakati wa dharura kwa maana ya ambulance. Mheshimiwa Rais wetu, fanya kazi kubwa sana. Katika juhudi za kukabiliana na changamoto ya vifo vya wananchi kutokana na matatizo ya dharura, serikali ya awamu ya sita imeendelea kuimarisha miundombinu ya kutoa huduma za dharura na huduma za wagonjwa mahututi, bila kusahau huduma za upasuaji wa dharura hususan kwa akina mama wajawazito wakati wa kujifungua. Nyote ni mashahidi kwa miundombinu ya huduma zilizozitaja hapo juu iliyojengwa na serikali na inayoendelea kujengwa ni pamoja na kuhakikisha hospitali yetu ya mkoa inaanza kutoa huduma zikiwemo za upasuaji, kuanza ujenzi wa hospitali mpya za halmashauri kwenye halmashauri zetu tatu na kuendeleza hospitali za halmashauri mbili, hivyo kufanya halmashauri zote za mkoa huu kuwa na hospitali za halmashauri na hospitali tatu. Kati ya hizo ni Mbozi, Ileje na Songwe, zikiwa zimeanza kutoa huduma za upasuaji wa dharura. Ujenzi wa vituo vya afya zaidi ya 23 vilivyopata fedha za ujenzi umewezesha mkoa kuwa na vituo vya afya 8 vinavyotoa huduma za upasuaji wa dharura hadi sasa. Vituo hivyo ni Rubanda na Ibada, hivi viko Ileje, Isansa na Iyula viko Mbozi, Kamsamba na Kapele viko Momba, Mbuyuni Songwe na kituo cha afya Tunduma. Aidha, kutokana na kazi za umaliziaji wa ujenzi wa baadhi ya vituo, tunatarajia idadi hiyo ya vituo vyenye uwezo wa kutoa huduma jumuishi za dharura zikiwemo za upasuaji kuongezeka katika kipindi kifupi kijacho. Na nyie wote ni mashahidi, fedha nyingi zimekuja kwenye huduma za jamii na sio afya tu, elimu, maji na kadhalika. Lakini bado kuna mchakato ambao unaendelea, kuna uwezekano pia tukapata pia hospitali kwenye eneo la Mlowo. Kwa hiyo bado jitihada zinaendelea. Pamoja na maendeleo makubwa kwenye eneo la miundombinu ya kutolea huduma za afya ikiwemo huduma ya dharura, bado kama taifa tunaendelea kukabiliwa na changamoto za vifo, hasa vifo vinavyotokana na uzazi na vifo vya watoto wachanga vinavyotokea kutokana na kucheleweshwa kusafirishwa kutoka katika vituo vya ngazi ya chini kupelekwa kwenye vituo vinavyotoa huduma za dharura. Katika kukabiliana na hali hiyo, serikali iliamua kununua magari usimamizi wa huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe, na magari ya kubeba wagonjwa, kwa kuhakikisha kila mkoa unapatiwa gari moja la usimamizi, kila halmashauri nchini inapatiwa gari moja la usimamizi na gari moja la kubeba wagonjwa litakalotolewa kwa kila jimbo, na gari moja la kubeba wagonjwa kwenye hospitali zote za rufaa za mkoa ambazo yameanza kutolewa kwa awamu kwa kadri yanavyoendelea kupokelewa. Tutagawa magari haya leo na nitayagawa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi TAMISEMI, Mheshimiwa Mchengerwa, lakini magari yataendelea kuja. Hii ni awamu ya kwanza, bado awamu ya pili tutaendelea pia kupokea magari na magari ambulance hizi zinakuja leo. Tutagawa ambulance 6 na ambulance 6 hizi zitagawiwa kwenye majimbo, na ndio maana waheshimiwa wabunge wamealikwa kuja kupokea magari haya, lakini bado kuna ambulance zingine zitakuja kutokana na uhitaji wa dharura kutokana na maeneo kwa maeneo. Kwa hiyo hili nataka niweke wazi hapa, si mkasema tena jimbo tumepata, kuna gari lingine la pili litakuja, hata kuja magari mengine. Kuna majimbo yanaweza kupata magari mawili au hata matatu kutokana na unyeti na udharura uliopo wa mahitaji. Aidha, magari mengine ya wagonjwa yatatolewa kwenye baadhi ya halmashauri kwa kuzingatia mahitaji na mazingira ya halmashauri hizo. Taarifa rasmi ya mapokezi ya magari haya ilitolewa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati wa mkutano wa kutangaza matokeo ya utafiti wa kidemografia kwenye huduma za uzazi na viashiria vya ugonjwa wa malaria tarehe 15 Novemba mwaka 2023.
Jijini Dar es Salaam, na baadaye kutupatia maelekezo wakuu wa mikoa kuendelea na kuyagawa magari haya kwa kadri tutakavyoyapokea. Hadi sasa mkoa wetu wa Songwe umepokea jumla ya magari 10, ambapo magari ya usimamizi yapo 4, kwa maana ofisi ya mkuu wa mkoa, hospitali ya rufaa ya mkoa, halmashauri ya wilaya ya Songwe na Ileje, na magari 6 ya kubebea wagonjwa ambayo nitayagawa kwenda kwenye majimbo yote 6 ya mkoa wa Songwe, na magari ya usimamizi ngazi ya mkoa na halmashauri mawili za Songwe na Ileje. Kwenye awamu hii bado tunatarajia kupokea magari matatu ya usimamizi kwa ajili ya halmashauri ya mji wa Tunduma na halmashauri za wilaya ya Mbozi na Momba. Kwa hiyo bado tunaendelea, tunategemea magari mengine matatu yatakuja. Kwa hiyo mkurugenzi wa Tunduma, gari yako bado tutakuja. Let us put our fingers crossed, na Mbozi pamoja na Momba. Ndugu viongozi, kabla ya kupokea magari haya, mkoa ulikuwa na jumla ya magari 13 ya kubebea wagonjwa kwa ngazi zote ikilinganishwa na mahitaji ya magari 30 yalikuwa yanahitajika. Unaweza kuona upungufu uliokuwepo, lakini serikali ya awamu ya sita imejaribu kwa kiasi kubwa kuhakikisha kwamba upungufu huu unatolewa magari ili kuweza kuziba upungufu, kukabiliana nao. Kwa hii tuna kila sababu ya kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia magari haya ambayo yamenunuliwa kwa fedha nyingi, na ni matumaini yangu kuwa yatasaidia sana kupunguza vifo ambavyo vingeweza kuzuilika kwa kusafirisha wagonjwa haraka kwenda kwenye vituo vyenye huduma za dharura. Pia nikishukuru Chama cha Mapinduzi kupitia kwa waheshimiwa wabunge wetu wa mkoa wa Songwe kwa kuisemea vizuri changamoto hii hadi kusababisha Mheshimiwa Rais kutoa magari haya ya wagonjwa na kuelekeza yapelekwe kwenye majimbo yao. Jamani, tuwapigeni makofi. Maanake pamoja na hayo magari haya, maanake madereva kwanza hongereni sana. Au madereva ni wapya au ni wa siku nyingi?
Wa siku nyingi ni waajiriwa wa wizara
Hongereni, mlikuwa benchi eh?
pata vyombo vipya.
Hongereni. Mimi nawasihi mtunze ya magari. Haya magari huwa hayafya. Na ukimkuta dereva ameua engine ile 1HZ, hiyo ni wa kushtaki kabisa. Kile ni kinu wanaita madereva mnaita kinu. Magari ni magumu sana. Naomba myatunze jamani. Serikali imetoa fedha nyingi sana. Pamoja na jitihada hizi, kumbuke pia mnamo mwezi Aprili mwaka 2022 Mheshimiwa Rais alizindua mpango maalum wa dharura wa usafirishaji wa akina mama wajawazito na watoto wachanga unaojulikana kama M-Mama, unaolenga kuboresha huduma za rufaa kutoka vituo vya chini kwenda vituo vikubwa kwa kushirikisha usafiri wa jamii, community transport, ambapo kwenye mkoa wa Songwe mpango huu ulianza rasmi Machi 2023 na hadi sasa jumla ya wateja 1374 wamepata huduma hii ya usafiri kwa mpango wa M-Mama. Wajawazito ni 1057 kwa maana ya asilimia 77, na watoto wachanga 317 kama asilimia 23. Kati ya wateja waliohudumiwa kupitia mpango huu, wateja ni 1302 ambayo ni asilimia 95 walihudumiwa kwa magari rasmi ya wagonjwa, na wateja 72 kwa maana ya asilimia 5 walihudumiwa kupitia usafiri wa jamii. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais tena kwa ubunifu huu. Ndugu viongozi, naomba sasa nihitimishe hotuba yangu kwa kutoa maelekezo yafuatayo kwa wakurugenzi wa halmashauri. Moja, magari haya yakatumike kwa malengo yaliyokusudiwa. Magari ya usimamizi wa huduma za afya yatumike kusimamia utoaji wa huduma bora kwa wananchi katika vituo vyote vya kutolea huduma vilivyo chini yetu. Magari ya wagonjwa yatumike kusafirisha wagonjwa. Hatutarajii kuona magari ya wagonjwa yakitumika kwa shughuli nyingine tofauti na kusafirisha wagonjwa. Hatutarajii kuona magari haya yanatumika kwa shughuli nyingine tofauti na kusafirisha wagonjwa. Mbili, hakikisheni mnapanga bajeti za kufanya matengenezo endelevu ya magari haya kwa wakati ili kuepusha kuchakaa mapema na kushindwa kufanya kazi. Hatutarajii kuyaona magari haya kukaa bila kufanya kazi zilizotarajiwa eti kwa sababu ni mabovu au hayafanyiwi matengenezo. Kwa hiyo dereva, gari lako likifa, nitatoa maelekezo ya kunyang'anya hilo. Make sure ikifika kipindi cha service gari linafanywa service. Ndugu viongozi, kwa hiyo nasisitiza na waheshimiwa wabunge, maanake wawakilishi wenu itabidi tuyapokee, ni wakabidhi magari haya. Na magari ni ya majimbo. Maanake magari haya yametolewa kwa sababu ya kuwasaidia kina mama na wagonjwa wengine, lakini hasa hasa kina mama wajawazito na watoto wachanga. Focus yetu kubwa iko huko. Baada ya kusema hayo, sasa niko tayari kuzindua na kutekeleza zoezi la ugawaji wa magari ya usimamizi wa huduma za afya na magari ya kubebea wagonjwa. Na nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante.
Tafadhali. Na amependeza, amependeza kweli kweli, sio?
Sasa na makofi tayari, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.